Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo nitaenda kusoma katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari kuanzia wa kwanza. Biblia inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Sasa tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya tawi linalozaa na tawi lisilozaa, na anasema tawi linalozaa huwa linasafishwa ili liendelee kuzaa. Tawi lisilozaa huwa linakatwa. Sasa huu ni ujumbe kamili kabisa. Nilikuwa ninawafundisha watu wiki kadhaa zilizopita, nikawa ninaeleza kwa habari ya siku za mwisho, halafu nikawa nawaambia, nasema ya kwamba kuna mambo ambayo mwamini anatakiwa ayajue wakati maisha mengine yanaendelea. Wakati uhitaji, unajua kuna watu wanakuwa na uhitaji wa mambo mbalimbali, maisha yetu ya kawaida, ada za watoto, kuvaa, kuishi, tulipe kodi za nyumba tunapoishi na mambo mengine. Wakati mambo hayo yanaendelea, kuna vitu hatutakiwi kuvisahau. Nikawa naeleza kwa habari ya siku za mwisho kwamba lazima tujue ya kwamba zipo siku za mwisho. Lazima tujue ya kwamba upo unyakuo. Lazima tujue ya kwamba dakika yoyote, saa yoyote unyakuo unatokea wakati mambo mengine yanaendelea. Nikawa nawakumbusha pia, nawaambia kwamba kipindi Nuhu anajenga safina, Biblia inasema mambo mengine yalikuwa yanaendelea, watu walikuwa wanaendelea kuzaa na kuzaa, watu walikuwa wanazidi kufanya biashara, lakini siku ya gharika ilipofika, ilimkuta kila mtu yuko mahali pale. Inamkuta mwingine yuko sokoni, mwingine yuko kazini kwake, inamkuta hapo. Kwa sababu gani? Wakati vitu vingine vya kiroho vinaendelea na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo lazima tujue ya kwamba wakati maisha yanaendelea ya kumtafuta Mungu kwa ajili ya ada, kwa ajili ya mambo mengine, tujue ya kwamba pia kuna kujiweka safi na kuvaa mavazi meupe kwa ajili ya kuwa wasafi kwa unyakuo muda wowote. Sasa vivyo hivyo kama nilivyoeleza kipindi kile, nataka nieleze hivyo na leo. Nimesoma mstari huu kwamba tawi linalozaa husafishwa, tawi lisilozaa hukatwa. Wakati mambo mengine yanaendelea, tunaendelea kuomba kwa ajili ya biashara zetu, tunaomba kuombea kwa ajili ya afya zetu, lakini lazima mtu mmoja awe kwenye hali ya kumzalia Bwana matunda, kwamba ya kuzaa. Ili huyu mtu akikaa katika hali ya kuzaa, azidi kusafishwa ili azidi kuzaa sana. Kwa hiyo lazima tumfundishe mtu katika ulimwengu wa roho, ambapo sisi kama watumishi wa Bwana tuseme umuhimu wa kila jambo, na kila jambo liende kwa wakati, na vyote viende kwa wakati, kwamba ni lazima mtu uwe katika hali ya kumzalia Bwana. Yaani unavyojitathmini ya kwamba je, mimi nimeokoka? Ni jambo la kwanza. Je, mimi hivi ikitokea sasa hivi mwisho wa dunia leo, Bwana ameamua kumaliza kipindi chake cha kanisa akafanya unyakuo leo, hivi nitakuwepo? Jambo la pili. Jambo la tatu, hivi kweli mimi namzalia Bwana matunda katika hali ninayoishi? Namzalia Bwana matunda katika uchumi nilio nao? Namzalia Bwana matunda hata kama kwa shilingi moja? Namzalia Bwana matunda? Je, katika nguvu nilizo nazo, je, namzalia Bwana matunda hata kwa kwenda kuwahubiria watu, kwenda kuwasaidia watu wenye uhitaji? Je, namzalia Bwana matunda? Lazima hivi vitu na maswali haya yawepo. Kwa hiyo nataka niseme kitu kimoja, ya kwamba unapomzalia Bwana matunda ndipo Bwana anakusafisha uzidi kuzaa sana. Yaani haiwezekani mti unaozaa ukatwe. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema ya kwamba ukizaa mti ukiwa unazaa unasafishwa ule mti ili uzidi kuzaa sana. Kwa Mungu hawezi akaruhusu vitu vingine vitokee ndani ya mti unaozaa.
Hawezi kuruhusu uharibifu utokee kwa mti unaozaa. Yaani wewe ukiwa ni mti, ni tawi linalozaa katika ufalme, kuna mambo Mungu hawezi ruhusu. Muda mwingine hata kwenye gari unalolipanda, Mungu atalilinda hilo gari hata kama watu wako 60 kwa ajili ya mtu mmoja anayemzalia Bwana matunda. Mungu yuko tayari kuokoa mtaa mzima kwa ajili ya mtu mmoja anayemzalia Bwana matunda. Mungu ni wa ajabu sana. Ninasoma maandiko na kutaka kwamba Mungu yuko tayari kuangamiza hata watu 1000 kwa ajili ya mtu mmoja anayemzalia Bwana matunda. Yaani abaki salama, ni bora 1000 waangamie, anayemzalia Bwana matunda mmoja abaki salama. Kwa hiyo unakuta ni kanuni ya Mungu kuthamini wanaozaa, wanaomzalia Bwana matunda. Nataka ni kuongeleshe neno hili la imani asubuhi ya leo, ili uwe unafurahi unaposikia habari zitokanazo na kumzalia Bwana matunda. Ujue ya kwamba unautengeneza mwenendo wako we mwenyewe, unayatengeneza maisha yako we mwenyewe, unajitengenezea afya yako we mwenyewe, unajitengenezea amani yako we mwenyewe, kwa kuwa unamzalia Bwana matunda. Sasa mtu mmoja anaweza kawa anajiuliza, nitamzaliaje Bwana matunda? Kwa vile utakavyoweza, kwa vile Bwana atakavyokusaidia. Kuna wengine kama mimi hapa ninavyoongea na wewe sasa hivi, kuna mtu mmoja anafunguliwa, ninamzalia Bwana matunda, kwa sababu lengo la Mungu ni wewe ufunguliwe. Yamkini na wewe una uwezo wa kuituma hii, kuzituma hizi ibada, unapozisikia unawatumia na watu wengine, unamzalia Bwana matunda. Na mwingine anaweza akawa yeye mwenyewe anaenda kuhubiri, unamzalia Bwana matunda. Ama unaisukuma ile ibada iende mbele, unamzalia Bwana matunda. Kwa hiyo nataka leo nikukaribishe, siku ya leo tumzalie Bwana matunda. Na sio leo tu, lakini tunaanza project mpya katika Mlima wa Maombi ya kutengeneza prayer rooms, kutengeneza vyumba vya maombi. Sasa nataka mtu mmoja amzalie Bwana matunda, vile ambavyo utaguswa moyo wako kusimama na project hii ambayo tunaenda kuanza nayo. Na lengo lake ni kwamba tupate sasa vyumba kimoja kimoja. Hii itatusaidia kwa sababu tuna hosteli ambayo wanakaa watu wanne wanne, lakini sasa tunahitaji kuwa na chumba cha mtu mmoja mmoja. Hii itasaidia kwa ajili ya watu wenye uhitaji, kwamba kuna mtu mwingine ana mahitaji binafsi ambayo hawezi kuchangamana na watu wanne katika chumba kimoja. Kwa unakuta huyu mtu anatakiwa kukaa kwenye prayer room, ambapo huko kutakuwa kuna choo kizuri cha kisasa cha kukaa ambacho mtu mmoja anaweza akiwa na uhitaji anaweza akakaa hapo, kwa sababu kuna watu wengine wana uhitaji maalum, wana changamoto za viungo, kwa hawawezi wakachuchumaa, wanahitaji vyoo vya namna hiyo. Kwa vitakuwa ni vyoo vya kisasa tunaweka hapo kwa ajili ya mtu mmoja kuja kuhudumiwa. Lakini pia unakuta kuna watu wengine wanakuja wanahitaji kuwa na msaidizi wa kumsaidia yeye kwa sababu ya changamoto zake. Kwa hiyo lazima kuna chumba ambacho kinamruhusu mtu aweze kuhudumiwa, kuwa na attention, kuwa na uangalizi maalum, Lakini pia hiyo itatoa nafasi hata kwa mtu mwenye mtoto. Je, anataka kuja kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana lakini ana mtoto. Hiyo itatoa nafasi ya mazingira hayo, itayatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya mtoto kuwepo eneo lile na asilete madhara kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tunatoa hiyo nafasi kwa ajili ya watu hao wenye uhitaji maalum. Kwa hiyo nataka tuanze, tunatengeneza vyumba vichache kwa ajili ya kuanza navyo, na nataka nikushirikishe hizi baraka na utamuona Bwana. Tumzalie Bwana matunda. Na kwa kuanza tutaenda kwa stage na kwa hatua hizo hizo ndogo ndogo jinsi zinavyoenda mafundi, na sisi ndio tutakavyoenda. Na mwisho wa siku lazima kusudi la Bwana litatimia. Kwa mpango huu, Mungu anaposema na mimi amekwisha kuandaa watu wake. Kwa hiyo usijisikie vibaya kuzisikia taarifa hizi, kwa sababu Mungu amewalenga watu wake. Kwa hiyo wewe ukiwa ni mtu wa Mungu uliyeitwa kwa jina la Bwana, basi utakuwa na jicho linalosikiliza maelekezo juu ya mpango huu. Na ndio maana Biblia inasema ikiwa watu wangu, kuna watu wa Mungu walioitwa kwa jina langu. Kwa kuna watu wa Mungu walioitwa kwa jina la Bwana ambao hao wanaposikia Wito wa kumtumikia Bwana na kufanya watu wamtafute Bwana na kusababisha ibada ziendelee kwa watu wengine, basi anajiona kama kuna kitoto kinarukaruka tumboni mwake, anajisikia kuhusika. Ukiona namna hii ninavyoongea, una ndani yako unasema mchungaji hivi aseme kinahitajika nini kwa haraka. Unaona wewe ndio mtu wa Mungu uliyeitwa kwa jina la Bwana, ambalo ndani yako kuna kitu kinafurukuta huko. Lakini mwingine anasema, mchungaji, hebu maliza tu hizi story, mimi sio zangu, hii project sio yangu, haya mambo sio yangu. Wewe ujue kabisa ya kwamba tunakupenda, ninakupenda, lakini kwa mpango huu Bwana hajakuita, Bwana hakukudhamiria uwe tawi linalozaa, na Bwana hakukuchagua uwe katika mpango huu. Lakini wewe unaona ndani yako nasukumwa, ujue zipo baraka zako na Bwana amekuchagua. Mungu wangu akubariki sana. Na tunataka tuanze kwa kuweka tofali 1050. 1050 ndio cha kwanza tunachokianza kwenye project yetu hii. Na hizo tofali 1050, tofali moja ni shilingi 1000. Kwa vile ambavyo Mungu atakusemesha, unaweza ukanunua tofali 100, 200, 300, 400 au tofali moja, kwa sababu vile Bwana atakavyo kuwezesha na vile ambavyo Bwana amekupa uwezo na vile ambavyo Bwana amekubariki na vile ambavyo utaachilia tofali hizi, ndivyo Bwana atakavyoanza kukujenga na utashuhudia. Kwa sababu Mungu unapoanza kujenga ufalme, yeye anaanza kukujenga wewe. Kwa kuna watu biashara zao zitaanza kujengwa, amani ya mioyo yao itaanza kujengwa, ndoa zao zitaanza kujengwa. Kwa hiyo furaha zao zitaanza kutengenezwa kwa upya, kwa vile unavyopata msukumo wako wa ndani. Na mimi nitaendelea kuomba kwa ajili yako. Naomba niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakushukuru kwa ajili ya neema uliyoachilia hata kutangaza tangazo hili la baraka kwa watu wako. Mungu uliye hai, wapo watu wako ambao umewaita kwa jina lako. Wewe Mungu uliye hai, ambao umewapa maelekezo juu ya kukamilisha mpango huu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana wale watu wako, yule mtu wako uliyemwita, unaenda kukamilisha mpango huu kupitia yeye kusimama. Roho Mtakatifu, ninaomba upako wako na mafuta yako yakamjenge yeye anaponyanyua tofali moja kwa ajili ya kujenga ufalme. Wewe Bwana ukamjenge yeye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. E Mungu uliye hai, kama ulivyoongea na kina Zerubabeli na kina Joshua ulipowatuma waende wakakate fito kwa ajili ya kazi ya Bwana, waliposimamisha kazi yako ukasema, ni nani aliyeona utukufu ule wa kwanza? Je, utukufu huu si mkuu kuliko ule wa mwanzo ulioonekania Bwana? Ukasema nchi na vyote vijazavyo ni mali yako. Umesema ukatingisha mbingu, ukatingisha ardhi, ukatingisha ardhi, ukatingisha bahari, vyote vikafunguka, vikamwaga baraka, hata watoto wako wakashindwa mahali pa kuweka. Mungu uliye hai, yoyote atakayesimama kwa ajili ya kazi hii uliyemwita kwa jina lako, tingisha dunia, tingisha ardhi, tingisha nchi kavu. Roho Bwana, tingisha maji, tingisha mbingu, zimwage baraka na kumfuata hata ashindwe mahali pa kuweka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, na nitaendelea kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unaitikia wito huu na kusema ndio kwa Bwana kwa ajili ya kusimama na kazi hii. Basi utaiachilia hiyo sadaka yako vile ambavyo Mungu anakusemesha, kama ni tofali 100, 200, 100, 100 ngapi, vile Bwana anavyokusemesha utaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa, halafu utakuja inbox utaniambia kwamba hizo ni tofali zangu 10, hizo ni tofali zangu 100, hizo ni na mimi nitatamka neno la kusimamisha ujenzi ndani ya maisha yako, kusimamisha ngome isimame iende juu na maisha yako yageuke kabisa. Mungu wangu akubariki. Basi utaachilia sadaka yako hiyo kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.